Vitu muhimu unabidi uvilinde kwenye maisha yako wewe kama mwamini, kwenye maisha yako ya wokovu ni imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunataka tujifunze kuilinda imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vya thamani kwenye maisha ni lazima kuvilinda, na mojawapo ya vitu vya thamani kwenye maisha yako wewe kama mwamini ni imani ulionayo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ni moja kati ya mambo ya thamani kwenye maisha yako, ni muhimu na ni lazima kuilinda. Kuna msemo mmoja wa Kiingereza unasema all values must be defended, yaani vitu vyote vya thamani kwenye maisha ni lazima vilindwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu cha thamani kwenye maisha lazima vilindwe. Usipolinda, nature ina tabia ya kuja kudestroy, kuviharibu. Ukipanda shamba, labda umepanda mahindi, usipoyalinda kwa kuyapalilia na kuhakikisha kwamba yanakuwa vizuri, magugu yatakuja, yataota, yataharibu ule uzao wa mahindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia njema lazima ilindwe. Fedha zilizokuwa benki lazima ilindwe. Vitu vyote vya thamani kwenye maisha ni lazima vilindwe. Na imani kama nilivyosema ni moja kati ya vitu vyetu vya thamani katika maisha yetu ya wokovu, ni lazima ilindwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako ni lazima kuilinda imani ulionayo. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7.
Biblia inasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri vya imani, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Haleluya. Paulo katika siku zake za mwisho, moja kati ya declaration, matamko alikuwa akiyasema, alikuwa anasema alikuwa na wajibu wa kuilinda imani yake. Haleluya. Una wajibu wa kuilinda imani uliyokuwa nayo. Ukiacha imani uliyokuwa nayo, mwivi atakuja kuiondoa. Kwa hiyo imani ni muhimu sana kuilinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Paul anazungumza, hii ni moja kati ya kauli ambayo Paulo alizungumza katika siku zake za mwisho mwisho za maisha yake, ya kwamba katika vita alivyokuwa anavipigana kwenye maisha yake, mojawapo kati ya vita ambavyo alikuwa anapambana kuvipigana katika maisha yake ni vita vya kuilinda imani. Mwambie jirani yako ni vita vya kuilinda imani. Haleluya. Ni vita vya kuilinda imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kauli hii inatumiwa wakati tunazika watu wapendwa wetu, tukienda kuwapumzisha. Ni moja kati ya kauli ambazo huwa tunapenda kuzitumia, kuziandika, lakini huu ni mchakato wa maisha wa kuhakikisha kwamba ni lazima tuilinde imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12.
Biblia inasema, piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungame maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi.
Piga vita vile vizuri vya imani. Mwambie jirani yako, pigana vita vizuri vya imani. The good fight of faith. Biblia inazungumza kupigana, kuilinda imani, inaitamka ni vita vizuri vya imani. Umeona eh? Nimesema sio msemo ambao unaupenda kuutumia, lakini ni ukweli usiopingika. Sehemu ya maisha ni kupigana vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni muhimu ujue unapigana vita sahihi. Sio kila vita kwenye maisha ni za kupigana. Imani ni kitu cha thamani. Usipoilinda imani itaondolewa. Luka 22 mstari wa 31 hadi wa 32.
Biblia inasema, akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, Nawe utakapookoka uwaimarishe ndugu zako.
Yesu anamwambia Petro ya kwamba shetani amepanga kuyatingisha maisha yako. Shetani amepanga kukushambulia. Shetani amepanga kuleta mtikisiko kwenye maisha yako, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, ili imani yako isiumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja kati ya njia aliyoitumia Yesu kumfanya Petro asiyumbe kutokana na mtikisiko ambao Ibilisi alikuwa ameupanga kuuleta kwenye maisha yake ni kuiombea imani ya Petro. Haleluya! Anamwambia, nimeiombea imani yako isitindike. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja kati ya thamani ya imani, inazuia mitikisiko ya Ibilisi, inazuia mitikisiko kwenye maisha yako. Imani inaposimama, haijalishi kunakuja na mtikisiko gani kwenye maisha yako, unakuwa unapita kwenye mtikisiko, unasimama imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu kuilinda imani. Mwambie jirani yako, ni muhimu kuilinda imani. Moja kati ya sababu kubwa kwenye maisha yetu zinazofanya tunayumba, tunakuwa na mitikisiko mikubwa na machangamoto mengi kwenye maisha yetu ni kwa sababu imani zetu zimekuwa zimetindika. Haleluya! Imani zetu zimekuwa zimeyumba na zinakuwa zinayumba kwa sababu hatufanyi jitihada za makusudi za kupigana vita na kuilinda imani. Haleluya! Imani ikitindika na maisha yako yatayumba. Haleluya! Imani ikisimama, haijalishi jaribu gani au changamoto gani inaibuka kwenye maisha yako, utasimama na utapita katika hiyo changamoto ukitokeza kuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuna wajibu wa kupigana vita na kuilinda imani, na hii ni vita ya kila siku. Paulo anaita vita vya kuishindania imani ni vita vizuri vya mwamini. Haleluya! Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Haleluya! Kwa hiyo tunataka tuiangalie hiyo namna ya kuilinda hiyo imani ambayo ni kitu cha thamani katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kama waamini tunayo maisha ya aina mbili. Haleluya! Tunayo maisha ya rohoni, ni kwa sababu tumezaliwa mara ya pili, lakini tunayo maisha haya ya asili ya kawaida, maisha ya mwilini. Tulisoma kwenye ile Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 6, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Haleluya! Ya kwamba sisi kwa kuzaliwa mara ya pili tumepokea maisha ya rohoni ambayo ni halisi zaidi kuliko maisha haya ya mwilini tunayo yaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukweli usiopingika, yale maisha ya rohoni ambayo ni invisible life ndio uhalisia hasa wa maisha haya ya mwilini. Haleluya! Yale yanayotokea, yanayojidhihirisha kwenye haya maisha yetu ya kawaida ni matokeo ya nini kinaendelea katika ulimwengu wa roho kwenye maisha yetu ya rohoni. Haleluya! Kwa sababu mtu ni roho, anayo mwili, anayo nafsi, anaishi katika mwili. Maisha yetu sisi haya yanayoendelea, angalia maisha yako, chochote kile kinachotokea ni reflection, ni kinaakisi nini kinachoendelea kwenye maisha yetu ya rohoni, kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Uhalisia wa mtu unaanzia rohoni mwake. Mwambie jirani yako, uhalisia wako unaanzia kwenye maisha yako ya rohoni. Kinachoonekana katika maisha yako ya kawaida ni uhalisia wa kile kinachoendelea kwenye ulimwengu wako wa roho. Haleluya! Na maisha ya rohoni ambayo ndio yanatupa uhalisia kwenye maisha yetu ya kawaida tunayaishi kwa imani. Mwambie jirani yako, tunayaishi kwa imani. Kwa hiyo imani ndiyo nyenzo ya kutengeneza uhalisia Kwenye ulimwengu wa roho, kwenye maisha yetu ya roho. Haleluya! Umeona umuhimu wa imani? Umeona ndio maana ni muhimu sana kupigana vita na kuilinda imani. Imani ndiyo tools au ndiyo nyenzo ya kutengeneza uhalisia kwenye ulimwengu wa roho, kwenye maisha yetu ya rohoni, ambayo tumesema kile kinachoendelea katika ulimwengu wa roho ndiyo baadaye kinakuja kujidhihirisha katika maisha yetu ya kawaida. Haleluya! Maisha ya rohoni tunayasababisha kwa imani. Haleluya! Tunayatengeneza maisha ya rohoni kwa imani. Ndio maana imani yetu ikiyumba, rohoni kuna yumba, na rohoni kukiyumba, huku baadaye kwenye maisha yetu mengine ya kawaida kunatokea na mitikisiko mbalimbali inayoleta changamoto mbalimbali. Wakati mwingine zinatuangusha, wakati mwingine zinatuzima, na wakati mwingine kabisa zinatuua na kutupoteza katika dunia hii. So imani ndiyo nyenzo ya kutengeneza uhalisia ule wa maisha yetu ya rohoni. Haleluya! Ni kitu muhimu sana cha kusema kwamba wewe unayo maisha ya rohoni ambayo ndiyo reflection, ndiyo yanaakisi nini kinachoendelea kwenye maisha yako ya kawaida. Maisha yanaanzia rohoni. Kwenye ulimwengu wa roho ukiwa na utulivu, basi matokeo yataonekana kwenye maisha yako ya kawaida. Kwenye ulimwengu wa roho ukichafuka, haleluya, na maisha yako ya kawaida machafuko yataonekana. Ndio maana Yesu akasema, akamwambia Petro, nimekuombea wewe ili imani yako isitindike. Anamwambia shetani, mstari wa 31 anamwambia Simon, Simon, tazama shetani amewataka nyinyi awapepete. Shetani alitaka kuyavuruga maisha ya Petro pamoja na mitume wengine, lakini Yesu akasema, nimeiona hii, nimekuombea imani yako isitingilike, kwa sababu imani ile ingeyumba, ingetingilika, something kinge happen kwenye ulimwengu wa roho wa maisha ya Petro, na baadaye kingeweza kuonekana na kujidhihirisha kwenye maisha ya kawaida ya kwake. Kwa hiyo imani ndiyo nyenzo inayotengeneza uhalisia kwenye maisha yetu ya rohoni. Ndio maana inabidi tupigane vita vilivyo vizuri vya kuilinda imani. Haleluya! Tupigane vita vya kuilinda imani. Imani ikiyumba, rohoni kwetu kuna yumba, na rohoni kwetu kiyumba, maisha yetu haya ya kawaida yanayumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Imani ndio inatengeneza uhalisia kwenye ulimwengu wa roho. Nini kinakuwa deposited kwenye ulimwengu wa roho kinategemeana na imani au kutokuamini. Haleluya! Kwa hiyo ni muhimu kulinda imani yako. Imani yako isitingilike, imani yako isiyumbe. Imani ikiyumba na maisha yako yanayumba. Maisha yako yakiyumba, utaona matokeo kwenye maisha ya vitu vinavyoendelea kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Changamoto nyingi zinazowakumba Wakristo
baadaye ukikaa nao vizuri na kuwastadi, sio kama tu iliibuka from nowhere. Nimezungumza mwanzoni kabisa ya kwamba mambo kwenye maisha yanasababishwa.
Haleluya! Mambo kwenye maisha hayatokei tu, mambo kwenye maisha yanasababishwa. Haleluya! The law of cause and effect, au kanuni ya kupanda na kuvuna, vitu vinasababishwa.
Kwa hiyo uamuzi
Unao wa kwako wewe, wewe usababishe au uache
mambo mengine ikiwa pamoja na Ibilisi wasababishe mambo yatokee kwenye maisha yako.
Haleluya! Wakati mambo yanaenda vizuri, umekaa, umelala, umesinzia, unaselebuka tu, adui yuko bize kuhakikisha kwamba anapanda vitu vya kutaka kuyaharibu na kuyavuruga maisha yako. Haleluya! Lakini tunasimama kupambana naye kwa kuilinda imani kupitia imani yetu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimesema changamoto nyingi za Wakristo Pamoja na kwamba sisi tunaziona tu zimeibuka, lakini ukiangalia uhalisia hazijatokea tu, zimesababishwa. Zimesababishwa kwa wao kujua au kutokujua. Tulilala pengine tukaselebrate, tukaona tu mambo ni muswano, Wagogo ndio wanatumia neno muswano. Mambo ni muswano, yamelala tu basi, unajichapia tu zako usingizi, hauna shida. Usifikiri ibilisi anakuangalia tu, ibilisi anakuvizia, anavizia aje apande vitu ambavyo vitayumbisha imani yako. Na imani yako ikiyumba ni swala la muda tu. Imani yako ikiyumba ni swala la muda tu. Matokeo utayaona. Matokeo utayaona kwenye uchumi wako, matokeo utayaona kwenye afya yako, matokeo utayaona kwenye mahusiano yako, matokeo utayaona kwenye ajira yako, matokeo utayaona kwenye kila eneo. Haleluya. Wakati wewe umelala umesinzia, Ibilisi yuko busy kuhakikisha ya kwamba anapanda vitu vitakavyoyumbisha imani yako. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana moja kati ya njia nzuri za kumsaidia mwamini ni kumfundisha, kumwelekeza kwenye neno la Mungu litakaloimarisha imani yake. Haleluya. Imani ikishatengamaa, ikishasimama, haleluya, ulimwengu wa roho unapata taarifa ya kwamba mambo yamebadilika. Shetani na vikaragosi vyako vyote, pack your things, go. Jamaa, kwenye ulimwengu wa roho kumeshabadilika, imani imesimama. Haleluya. Simama kwa imani bila kuangalia jicho hili la kawaida, au si? Mambo yanaanza kwenye yako, mambo yanaanza kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Ndio maana ni vizuri kujihudhurisha kwenye mafundisho, ni vizuri kujihudhurisha kwenye neno la Mungu, kwa sababu dunia haikuachi tu. Haleluya. Ibilisi hakuachi tu. Lengo la Ibilisi sio kukuletea madeni, lengo la Ibilisi sio kukuletea magonjwa, lengo la Ibilisi ni kuyamaliza kabisa maisha yako, ni kudestroy, kuhakikisha ya kwamba unasambaratika kabisa. Haleluya. Lengo la Ibilisi sio wako kamgogoro unakokaona kwenye ndoa yako. Lengo la Ibilisi kuhakikisha kwamba wewe na nini vyote mnasambaratika, msiwepo kabisa. Haleluya. Lakini unaposimama katika imani, katika jina la Yesu na kutengeneza uhalisia wako kama unavyozungumza neno la Mungu, utapambana na kila aina ya changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Warumi 10:17, mchungaji nasemaje? Warumi 10:17.
Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Biblia inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Haleluya. Kusikia neno la Mungu ndio chanzo cha imani. Asili ya imani iko kwenye kulisikia neno la Mungu. Unapokea neno la Mungu katika roho yako, imani inaingia na inatengeneza uhalisia kama vile unavyozungumzwa na neno la Mungu. Mwambie jirani yako, chanzo cha imani ni neno la Mungu. Haleluya. Imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo tunaipata imani katika neno la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo Paulo aliposema nimevipiga vita vizuri vya imani, haleluya, mwendo nimeimaliza, imani nimeilinda. Maana yake Paulo alikuwa anazungumza ya kwamba vita ya imani neno la Mungu, haleluya, inafanya kupitia kulijua, kulifahamu na kulishika neno la Mungu ambalo ndio lina chanzo cha imani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikianza kukupa dawa, umeenda kwa daktari amekuchunguza akakukuta una malaria, akakwambia sasa ninakupa dozi ya malaria, utainywa kwa wiki nzima. Haleluya. Kwa hiyo tunategemea ndani ya hiyo wiki ukimaliza hii dozi na malaria itakuwa imeondoka. Haleluya.
Jamani, ukinywa ile dozi siku ya kwanza, malaria inaondoka siku ya kwanza? Haiondoki. Lakini ndio mchakato wa kuanza kupambana na malaria umefanya nini? Umeanza. Haleluya! Kwa hiyo wewe kama una changamoto lolote kwenye maisha yako, mchakato wa kuanza kuondoka kwenye hilo changamoto unaanza na kuanza sasa kulisikia neno la Mungu. Mwambie jirani yako, unaanza na kulisikia neno la Mungu. Haleluya! Kwa hiyo kama unataka kutoka mshindi labda Disemba, inabidi uanze kufanya jambo kuanzia sasa hivi. Inabidi uanze kufanya jambo kuanzia sasa hivi.
Umeyasababisha wewe kwa kujua kutokujua, labda miezi 6 iliyopita.
Wakati mwepesi yani mashida ya shida hiyo ambayo unaiona wewe sasa pengine imetengenezwa na mambo ambayo umeyasababisha wewe kwa kujua kutokujua, labda miezi 6 iliyopita.
Haleluya! Sasa nakupa mchakato.
Haleluya! Na sasa nakupa mchakato wa kutoka kwenye hiyo shida, kwenye changamoto.
Imani inayoletwa na neno la Mungu.
Haleluya! Anza kulisikia neno la Mungu au anza kulipokea neno la Mungu, litengeneze imani kwenye maisha yako.
Njia ya kwanza unalisikia unalisikia kwa kupitia mafundisho kama hapo ulivyokaa kwenye mafundisho.
Imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo unaanza kulipokea neno la Mungu kuanzia hii Julai. Haleluya! Unaanza kufanya jitihada ya kukaa na kulisikiliza neno la Mungu. Haleluya! Kuna njia mbili za kupokea hiyo imani inayoletwa na neno la Mungu. Njia ya kwanza, unalisikia neno, unalisikia kwa kupitia mafundisho kama hapo unakaa kwenye mafundisho, au unalisikia kwa kujisomea mwenyewe, personal study. Haleluya! Vyovyote vile, lakini ni lazima neno la Mungu lisikizishwe kwenye fahamu zako, ulisikie neno la Mungu. Haleluya! Ndio maana Biblia inasema tusiache kukusanyika. Moja kati ya faida tunazopata kwenye kukusanyika, unalisikia neno la imani. Haleluya! Unalipokea neno la imani. Kwa kadri unavyolipokea lile neno la imani, unavyopambana vita ya kulishikilia na kulikamata, no matter the circumstances, haijalishi nini kinachoendelea, unavyopambana vita na kulishikilia lile neno imani la imani, unapigana vita vilivyo vizuri. Mwambie jirani yako, hivyo ndivyo kupigana vita vilivyo vizuri vya imani. Unalisikia neno la Mungu, unaliendelea kulishikilia, unaliendelea kulishikilia. Kwa hiyo unasikia kwa kupitia mahubiri au mafundisho kama unavyosikia sasa hivi, au unasikia kwa kujisomea mwenyewe, kufanya personal study. Haleluya! Ndio maana muumini ni lazima awe anahudhuria kwenye ibada, kwenye makusanyiko ya makanisa la mahali pamoja, au ni lazima vile vile awe ni muhimu ni mtu ambaye anajisomea Biblia au anasoma Biblia, kwa sababu
Kadri unapolisikia neno la Mungu, Paulo anasema kwenye Warumi, imani inakuja, imani huja, imani chanzo chake ni kulisikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo namna ya kwanza. Namna ya pili, ukishasikia aidha kwa njia ya mahubiri au kwa njia ya mafundisho au kwa njia ya kusomea mwenyewe. Haleluya. Namna ya pili, unalitafakari, unafanya meditation. Haleluya, unalitafakari. Nimekwambia ninafundisha namna sasa ya kupambana, ya kupigana hiyo vita ya imani. Unasikia neno la Mungu, alafu baadaye unachukua hatua ya kulitafakari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini ni muhimu sana kutafakari? Unapolisikia neno la Mungu mara ya kwanza, kunakuwa na vita kinzani. Mwambie jirani yako, kunakuwa na vita kinzani. Haleluya! Kwa sababu kinachokuwa targeted hapo ni zile fahamu zako, ni ule uelewa wako. Ule uelewa wako ndio unatengeneza aidha imani iingie au isije. Kwa hiyo utafakari kunasababisha neno ulilolisikia lipate nafasi kwenye fahamu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulitafakari neno ulilolisikia kunasababisha hilo neno ulilosikia lipate fahamu kwenye fahamu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji, tusomee Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15.
Anasema uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote.
Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8 inasema uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Umeona? Kwa anamwambia mwanaye katika huduma Timotheo, baada ya kuelekeza neno la Mungu, kumpa maelekezo, mafundisho ya neno la Mungu, kwa anamwambia sasa, baada ya kuyasikia haya, uyatafakari hayo, yatafakari hayo. Hebu soma ile Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8, sura ya 4 mstari wa 8 inasemaje?
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8.
Inasemaje?
Biblia inasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli,
Pole pole. Hatimaye ndugu zangu,
mambo yoyote yaliyo ya kweli, mambo yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, iwapo wema wowote, iwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
Yatafakarini hayo. Kwa hiyo Biblia inatufundisha vitu, inatuelekeza vitu vya kutafakari. Haleluya! Mkristo atafakari kila jambo. Paulo anamwambia Timotheo, haya niliyokueleza, haya mafundisho yaliyofundisha, yatafakari hayo. Na sisi tunatafakari, anatumia neno kaa, ukae katika hayo. Maana yake tengeneza lifestyle kwenye haya mambo niliyokuelekeza na kukufundisha, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri. Ile development, maendeleo yako, progress yako kwenye maisha ionekane kwa watu. Inakujaje? Unapoyatafakari na kudumu katika mambo hayo niliyokuelekeza, kwenye mambo hayo niliyokufundisha. Hiyo ndio namna ya kupigana vita vya imani. Unatafakari na unadumu kwenye hayo mambo, unatengeneza lifestyle, muundo wa maisha yako unajengwa katika mafundisho haya niliyokufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo Paulo anazungumza katika Wafilipi, anasema mambo haya ni ya kutafakari, yoyote yaliyo mazuri, yoyote yaliyo sawa, yoyote ya kupendeza, tafakarini hayo. Biblia inatuelekeza yaani muamini hakai tu kwa sababu ana vitu yanatokea huko, sijui kodi ya mfukuzwa siada, anakaa usiku anatafakari. No, Biblia utashindwa mwenyewe, utashindwa maisha. Biblia ina mbinu inakuelekeza namna ya kufikiri, ya kutafakari. Yoshua 1 mstari wa 8, haraka haraka, hiyo mstari kila mtu anaujua.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali tafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako,
Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako,
kisha ndipo utakapostawi sana.
Kisha ndipo utakapostawi sana. Kivipi? Katika kutafakari maneno ya kitabu hiki. Haleluya! Kwa hiyo unatafakari neno la Kristo ulilolisikia. Kwanza unaanzisha mchakato wa kulisikia neno la Mungu. Haleluya! Hatutafakari hewa, unatafakari kitu ambacho tayari kipo kwenye fahamu zako. Unaanzisha mchakato wa kulisikia neno la Mungu, alafu baadaye unaanza kuchukua jitihada za kulitafakari neno la Mungu. Haleluya! Na kudumu na kukaa katika hilo. Haleluya! Na kukaa katika hilo. Yoshua, Mungu anamwambia Yoshua, ndio utakavyoifanikisha njia yako sana. Au Paulo anamwambia Timotheo, ndio kuendelea kwako kutakuwa dhahiri. Development, maendeleo yako yatakavyokuwa dhahiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unadumu katika tafakari hiyo. Haleluya! Unadumu katika mambo ya vita ya imani. Haleluya! Ni vita ya kupokea neno against uhalisia wa mambo yako.
Zako zina uhalisia, zinataka ndio uendelee kuzitafakari hizo hizo kila siku. Lakini vita ya imani ni kulisikia neno la Mungu na kulipokea neno la Mungu na kuswitch off taarifa za mazingira yako na kuanza kuzitafakari, kuzimeditate taarifa za neno la Mungu kama ulivyozisikia. Haleluya! Na ukiendelea kudumu na kukaa katika hayo, ndiyo kuendelea kwako kutakuwa dhahiri. Haleluya! Kuendelea kwako kutakuwa dhahiri. Watu wataona progress kwenye maisha yako, watu wataona development, watu wataona mambo yakibadilika katika maisha yako, watu wataona maendeleo kwenye maisha. Kwa nini? Unakuwa umepokea neno la Mungu, umelitafakari, imeingiza imani katika ulimwengu wa roho wako, kwenye moyo wako, na kutengeneza Kwa hiyo nataka
Kutengeneza uhalisia mpya. Haleluya! Kutengeneza uhalisia mpya ambao ule uhalisia utaleta matokeo mapya kwenye maisha yako.
nikuonyeshe tu wakati namalizia, nikuonyeshe uhalisia wako.
Haleluya.
Moja kati ya vitu
Nisha kumsikia mtumishi mmoja alikuwa na tatizo la kansa. Anasema taarifa za madaktari na uzoefu na experience za watu zikamuonyesha kabisa ya kwamba kwa level aliyofika, unajua zile kansa zina stage zake, kwa stage zile za kansa ni kwamba yeye hana muda mrefu atakufa. Anasema alichukua kitabu cha mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Kenneth Copeland, pamoja na Biblia, akajifungia ndani mwezi mzima, akawa anasoma kile kitabu, kulipokea neno la imani na pamoja na Biblia. Anasema ndani ya mwezi mmoja akaanza kusikia tofauti kwenye mwili wake. Maumivu yale yalikuwa yanasababishwa na kansa yakaanza kukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kuona mabadiliko. Akasema, akaendelea, akaongeza mwezi wa pili, akaanza kulitafakari neno la Mungu, akawa anatafuta kila mahali kwenye andiko neno la uponyaji la afya yake ilivyo, akaanza kulipokea. Ndani ya miezi mitatu anakwenda kupima kwa daktari, anakuta hakuna kansa, anaambiwa hakuna. Nini kimetokea kwenye maisha yako? Kansa haipo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho mambo yamebadilika. Kwa nini? Kwa sababu amelisikia neno la Mungu, amelipokea neno la Mungu. Neno la Mungu limetengeneza uhalisia mpya kwenye mwili wake, na sasa amepokea uzima, na mwili lazima uitikie utengeneze uzima katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwambie jirani yako, pigana vita vizuri vya imani. Na vita hivi vya imani vinahitaji muda. Mwambie jirani yako vinahitaji muda. Kuleta mabadiliko kwenye ulimwengu wa roho sio kitu cha kubandika na kubandua. Ni kitu kinahitaji muda. Kwa hiyo the earlier the better. Mwambie jirani yako, the earlier the better. Kama una changamoto unataka liondoke, ni bora uanze sasa. Kuna siku nilikutana na mtu anasema nilikuwa na changamoto kubwa, nikamwambia sasa pamoja na kwa nini usichukue likizo basi? Kama unaweza kuchukua likizo mwezi mmoja, kajifungie, kama ni nyumbani au kama ni kanisani, chukua Biblia yako, tafuta na kitu kingine chochote ambacho kinaweza kuongezea imani, kajifungie. Tulia hapo kwenye neno la Mungu. Toa mwezi huu mmoja wa kupanda imani kwenye maisha, kwenye roho yako, alafu uanze kuona matokeo. Wengi wetu hatupendi kulipa hiyo gharama, tunapenda mambo ya chap chap. Ashukuriwe Mungu anatusaidia kwenye mambo ya chap chap. Lakini kama unataka mabadiliko, kama unataka mambo yatokee kama Paulo alivyomwambia Timotheo kwamba ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote, watu wataona mabadiliko, hakuna kitu kitajificha. Watu wataona kuna kitu kimetokea kwenye maisha yako. Haleluya! Kuendelea kwako, matokeo yako yatakuwa dhahiri kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Matokeo yako yatakuwa dhahiri. Kwa hiyo lipokee neno la Mungu, lisikie neno la Mungu, litafakari neno la Mungu, alafu kaa katika hilo. Mwambie jirani yako, kaa katika hilo. Tengeneza lifestyle katika hilo neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nataka ni kuonyeshe tu, wakati namalizia, ni kuonyeshe uhalisia wako mpya. Moja kati ya vitu ambavyo vilitokea ambako ndio uhalisia wako Wa rohoni, kwenye ulimwengu wa roho, katika maisha yako ya rohoni. Haleluya. Kama kuna kitu kinaenda contrary, tofauti na uhalisia huu, unayo haki ya kusimama, unayo haki ya kusimama na kukataa kila kitu kinachokwenda kinyume, tofauti na uhalisia huu uliotokea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakolosai 1:13. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Mchungaji, nasemaje hiyo?
Kolosai 1 mstari wa 13.
Ehe.
Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Ulipookoka ulihamishwa kutoka katika ulimwengu wa giza. Mwambie jirani yako, ulihamishwa kutoka kwenye ulimwengu wa giza.
Ulihamishwa kutoka ulimwengu wa giza.
Haupo gizani tena. Giza liliondoka kwenye maisha yako. Kitendo cha wewe kumwamini Yesu Kristo, palitokea uhamisho. Haleluya! Ulihamishwa kutoka kwenye ufalme au ulimwengu wa giza, ulihama. Giza halipo tena kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yohana sura ya kwanza mstari wa 5, Biblia inasemaje?
Biblia inasema, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Nuru ile ya Injili ya Yesu Kristo ilipoyamulikia maisha yako siku ulipoamini, iliangaza maisha yako. Mwambie jirani yako, nuru ya Injili imeangaza maisha yako.
Nuru ya Injili imeangaza maisha yako.
Yohana anasema giza haliwezi hiyo nuru kamwe. Haleluya! Giza haliwezi hiyo nuru kamwe. Nuru imeangaza maisha yako. Haleluya! Na giza haliwezi kamwe. Isaya sura ya 9 mstari wa 2, mchungaji anasemaje?
Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza.
Waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Waliokaa katika uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukisoma kwenye ile Mwanzo
Mwanzo 1 mstari wa 2. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mstari wa 3, Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Baada ya nuru kumulika, lile giza na ukiwa na utupu vikatoweka. Haleluya! Nuru hii ndiyo Kristo Yesu. Yesu anasema mimi ndimi nuru. Yeye ndiyo nuru. Anasema ile nuru imeangaza maisha yetu, na hiyo na giza halitatuweza kamwe. Isaya anasema tulikuwa katika giza, wale waliokuwa katika giza nuru imewaangaza, wale waliokaa katika uvuli wa mauti nuru imewaangazia. Kwa hiyo moja kati ya mambo yaliyotokea kwenye ulimwengu wa roho kwenye maisha yako, giza lilitoweka. Haleluya! Na sio tu kwamba giza lilitoweka, nuru hii iliyoyaingia maisha yako, giza halitaiweza kamwe. Moja kati ya uhalisia wako unaotembea nao kwenye ulimwengu wa roho, unatembea katika nuru. Mwambie jirani yako, unatembea katika nuru.
Unatembea katika nuru.
Kila chembe chembe ya giza katika maisha yako inatakiwa ishindwe na uhalisia huu wa nuru hii iliyoyaangaza maisha yako kupitia Ya Injili ya Yesu Kristo. Pale ulipoamini na kuikubali Injili, uhalisia wa nuru uliangaza maisha yako, na kila aina ya giza kwenye maisha yako linatakiwa litoweke katika jina la Yesu. Naomba usimame pale mahali.